Pamoja na nia mbalimbali ambazo tunazo, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wavumilivu katika kusubiri ahadi zake. Pamoja na nia mbalimbali ambazo kila mmoja wetu anazo, tuungane na wenzetu wenye nia zifuatazo. Naomba tuketi. Jenifa Kilunga anaombea marehemu Juliana Charles, Jennifer Charles, Charles Ndugobeka, Brite Rashid, Clementina Kalinga, Suedi Kalinga, Domitila Muhanila, Patrick Magolele wapumzike kwa amani. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyojalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anawaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani mbinguni. Wale wa Kanosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi pumziko la amani. Wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba pumziko la amani. Christina anaombea marehemu Edmund Baltazari, Cyrus, Theodori, Edmunda, Gervas na ukoo wote wa Edmundi kutoka mbali pumziko la amani. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuilinda familia yake na baraka zote alizowajalia 2024. Naomba Mungu awajalie maandalizi mazuri ya Christmas, wasafiri salama na aongoze mipango na shughuli zote wanazofanya kipindi cha sikukuu ya Christmas. Pia Mkristo mmoja anaomba kwa ajili ya nia zake binafsi. Kwa marehemu wote tunaowakumbuka, raha milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulipenda kuufunulia ulimwengu fahari ya utukufu wako kwa njia ya kujifungua kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie kuliheshimu kwa imani kamili fumbo hili kubwa la umwilisho na kuliadhimisha daima kwa ibada nyenyekevu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na 24 na 25. Siku zile palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu utotoni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza, umetoka wapi? Wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharikisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Neno la Bwana. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, uniamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu, Ee Mungu wangu, uniokoe mkononi mwa mkorofi. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Maana ndiwe daraja langu, Ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Echifukizi la Yese, unayesimama kama ishara ya mataifa, usikawie kuja kutuokoa. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria kwa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili Uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana akasimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walimtambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwambie jirani yako, Mwenyezi Mungu ameisikia sala yako. Katika somo la kwanza na somo la Injili tunasikia visa vinavyofanana. Somo la kwanza linaeleza kisa cha kuzaliwa kwa Samsoni na somo la Injili linaeleza kisa cha kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Tukitazama mazingira ambapo hawa watoto wawili wanazaliwa ni mazingira ya kustaajabisha ambayo kibinadamu hatuwezi kuelezea. Somo la kwanza, Manoa na mke wake ana miaka 88, malaika anamwambia atazaa mtoto. Yohane nani babake Yohane Mbatizaji huyu Zakaria na mke wake Elizabeti ni wazee, na si wazee tu, Elizabeti mwenyewe ni tasa. Bado Mungu anamwambia nimesikia sala yako, Mwenyezi Mungu amesikia sala yako. Masomo haya mawili yanatukumbusha jambo moja kubwa, kwamba Mungu akiahidi kitu chake kwetu atakitimiza wakati wake utakapofika. Hakuna kinachozuia Mungu kutimiza ahadi yake kwetu wakati muda unapotimia. Somo la kwanza linatueleza jinsi taifa la Israeli walivyokuwa wanateseka katika kitabu cha Waamuzi. Walikuwa chini ya utawala wa Wafilisti, waliwatesa sana taifa la Mungu, wakamlilia Mungu, Mungu tumekosa, tumekukosea, tumetenda dhambi, nyanyua kati yetu mtu atakayeenda kutuokoa. Mungu anamnyanyua Samsoni kwa ajili ya kwenda kuwaambia Waisraeli walioteseka, walioteswa na Wafilisti kwamba nimesikia sala yenu. Na Samsoni tunafahamu alichotenda, aliwapiga Wafilisti na akawarudishia tena ahadi watu wa Mungu waliokuwa wamekata tamaa. Yohane Mbatizaji anazaliwa kipindi ambacho Waisraeli walikuwa kwenye utumwa wa Warumi, waliwatesa kwa muda mrefu, na pia Mungu hakuzungumza na watu kwa muda mrefu. Tangu unabii wa mwisho mpaka Yohane Mbatizaji ulipita muda mrefu sana, Mungu hajazungumza na watu wake. Sasa Mungu anawaambia Waisraeli tena, Mwenyezi Mungu amesikia sala yenu. Na mazingira ya kuzaliwa hawa watoto wawili yote ni ya kustaajabisha na kushangaza. Ndugu wapendwa, sisi mara kadhaa tunasali kwa muda usiojulikana. Hapa nikiuliza kila mtu mahitaji yake amesali kwa muda gani, kila mtu atasema mwingine nimesali mwaka mmoja, mwingine miwili, mwingine mitatu, kila mtu kwa muda usiojulikana. Sasa Mungu atatimiza kile Yako, kwa watoto wako, katika biashara yako, katika masomo yako, katika kazi zako. Hakuna awezaye kumpinga Mungu akitaka. Na sisi tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kusali na kusubiri. Kila mmoja sala yake iwe hii hapa. Nami maombi yangu, e Bwana, wakati ukupendezao, kwa wingi wa fadhili zako Mungu wangu, unijibu katika sala zangu. Na Mungu wetu atatujibu. Ndiyo sababu hapa Yohane Mbatizaji anatangaza sasa kuja kwa Masia ambaye anakwenda kujumlisha ahadi zote ambazo Mungu alishanena na taifa lake huko nyuma. Mwenyezi Mungu akakujibu sala zako zote ambazo ulishaziomba katika kipindi hiki cha Christmas, akajibu kwa wakati ambao anaona inakufaa, na wakati ukupendezao Mungu atajibu sala na maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ndugu zangu, kadiri mkombozi anavyozidi kukaribia, tunajihoji na kuona kuwa bado tunahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kutimiza mapenzi yake. Na hivi tuombe ili Mwenyezi Mungu atimize mapenzi yake kwetu. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. Uzibariki juhudi za viongozi wetu wa kanisa katika kulihubiri neno lako, na utujalie kuyafuata maonyo ya malaika na kuzitii dhamiri zetu njema, e Bwana. Utuepushe na ulevi, vitu najisi na anasa zote, ili tudumu katika uaminifu na utii wa amri zako, e Bwana. Utukinge na udadisi au ubishi wa bure kwa wajumbe wako watakatifu wanaotumwa kwetu, e Bwana. Uwarehemu marehemu wetu wote na kuwapokea katika hekalu lako takatifu huko mbinguni, e Bwana. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvitazama vipaji tunavyoweka juu ya altare yako, ili vinavyotolewa kwa udhaifu wetu vitakaswe kwa uweza wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye ambaye alitabiriwa na maamuzi ya manabii wote, Mama Bikira Maria alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Sikilizeni, ndiyo furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sikilizeni, ndiyo furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thadeusi Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na wakelelo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Mama Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na mwili na damu ya Kristo tulile tupate uzima wa milele.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Unitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unilinde. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi tulizopokea. Tunakuomba utujalie tuyatamani sana yale tuliyoahidiwa, ili tuipokee siku ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu kwa mioyo iliyotakata, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninawashukuru kwa adhimisho tulilofanya pamoja. Naomba Yesu tuliyempokea akatimize haja za mioyo yenu. Fahamuni kwamba hakuna awezaye kumpinga Mungu akitaka kufanya jambo lake katika maisha yako. Kuwa na tumaini, subiri na uombe na utumaini. Nawatakia nyote kazi.